Moving on, a section of leaders from the Mount Kenya region allied to the ruling Kenya Kwanza Alliance now want the region to be allocated a larger share in government should the current administration secure victory in the next general elections. The leaders, led by Mwangi Kiunjuri, who is also the TSP leader and Laikipia East MP, said the region would push for half of the government's share. Meanwhile, ODM Acting Secretary General Catherine Omanyo has dismissed claims challenging her position, insisting she remains the legitimate office holder in line with the party constitution.
Speaking during the Labor Day celebrations held at Maina Slum in Nyahururu town, Laikipia MP said the Mount Kenya region will continue supporting President Ruto's administration since promises were being fulfilled.
Wale tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na wale tuko ndani ya Mlima Kenya, kura yetu hata kama itakuwa 30% itakuwa mingi kuliko yenu. Our 30% ni mingi kuliko yenu. Kwa hivyo kama munaomba serikali nusu, sisi tukatiwe nusu na tuongezee nusu ingine juu.
The MPs insisting the Mount Kenya region should get a larger share of government if President Ruto is re-elected in next year's general elections.
Sasa ni wakati wa Laikipia kupata maendeleo yake. Tupate stima, tupate maji, tupate barabara, tupate stadium. Hawa watoto wetu wapate kazi. Na hakuna mtu atatutisha. Tutapigania haki ya watu wetu wa Laikipia mpaka tuipate.
Elsewhere, ODM Acting Secretary General Catherine Omanyo has dismissed claims challenging her position, insisting she remains the legitimate office holder in line with the party constitution.
Rudi wapitie left right. Catherine Nahabi Omanyo aka Kipepeo ndio SG wa ODM. Unajua unaweza angalia mtu tu una msize, unatuma vitisho, unafanya nini? Mimi niliiva siasa kitambo.
Speaking at Segero Primary School in Nambale constituency, Busia County, during the distribution of grants to women groups, Omanyo criticized Nairobi Senator Edwin Sifuna and other dissenting voices for what she termed as attempts to create confusion within the party leadership.
Sasa hiyo vitisho najua ni hiyo tu ya kusema haka tukikatisha tisha hivi na tumetume hizo mathreats kata resign haka hata miezi 3 hazipiti. Haki ya Mungu zinapita, hata mwaka itapita, hata miaka 5 hapo hapo. Na mwenye atataka kuchukua hiki kiti, tukutane kwa election ile inaitwa NDC.
Elsewhere in Kabuchai, Bungoma County, a section of political leaders from the region has endorsed Westlands MP Tim Wanyonyi for Bungoma governor's position.
Sisi tutakomboa Bungoma kwa matumaini yenu. Sasa Ndingo, nyinyi kubali safari tuende pamoja.
Gichuki Wachira, EasyFriday.